Ikipambwa na barabara za mwendo kasi, Rais Dr. John Pombe Magufuli 2017 alizindua rasmi safari hizi za mwendo kasi katika jiji la Dar es Salaam, na hizi pembezoni ni zile barabara zilizofaidika katika awamu ya kwanza kabisa ya ujenzi wa mwendo kasi ambapo zilijumuisha takribani kilomita 20.9 katika jiji la Dar es Salaam, kugusa maeneo haya ya Kinondoni na Kariakoo na maeneo kadhaa hivi kuelekea Posta, huku mpango wa pili vile vile ukiendelea na mpango wa tatu vile vile ukiendelea na kugusa sasa kule katika eneo la Mbagala, ujenzi ambao utaenda mpaka Posta. Na ujenzi wa barabara hizi ama usafiri, huduma ya usafiri hii imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza adha ya foleni katika jiji hili la Dar es Salaam lenye wakazi wengi kuliko majiji yote hapa nchini. Hivyo Magufuli utamweleza kwenye kila sehemu. Miundombinu ambayo tunapita hii ni maboresho, zilitolewa bilioni 38 kwa maboresho tu ya jiji la Dar es Salaam, barabara zile za michepuko za kuingia ndogo zile ndogo ndogo, maboresho yamefanyika kwa kiasi kikubwa, ukiacha mbali miradi hii ya mwendo kasi ambayo sasa ujenzi wa awamu ya 4 tagusa sasa kuelekea huko Tegeta, barabara ile New Bagamoyo Road mpaka huko maeneo ya Bagamoyo. Spidi hapa sasa imepungua, watu ni wengi zaidi, mikono hii ikiwa ikiashiria kuaga hivyo mwili wa Dr. John Pombe Magufuli na picha yake kubwa pale ikiwa imeonyesha na alama ile ya manembo ya urais. Wanajeshi ikiwa wanasindikiza hapo, yeye alikuwa ni amiri jeshi mkuu, huku pikipiki tatu kwa leo hii zikiwa zimesindikiza. Utaratibu ndio wa namna hiyo. Tulizungumza nje ya matangazo haya na mkuu ambaye alikuwa mkuu wa msafara kwa jeshi la polisi Bwana Mashishanga, mkuu wa msafara wa Rais Dr. John Magufuli, na kutueleza utaratibu jinsi ulivyokuwa. Ndio bado tupo katika eneo la Kinondoni, Dar es Salaam, mtazamaji, lakini vile vile msikilizaji wa TBC Taifa. Sasa ni katika eneo la Mkwajuni hapa Kinondoni, nao wakazi wa hapa wakiwa wameguswa na hivyo kujitokeza kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Na nyimbo za maombolezo hizo zikiwa zikisikika maeneo hili la bonde la Mkwajuni hapa jijini Dar es Salaam, wananchi wakiwa wameguswa, nyimbo hizo za huzuni zikiwa zikitawala hapa. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, lakini vipo vyombo mbalimbali ambavyo navyo vikiwa vikitumia matangazo hayo ya shirika lao la utangazaji Tanzania TBC. Wanasema hayupo, hayupo tena kama yeye Dr. John Pombe Magufuli. Eneo hili kwa historia ni eneo ambalo linakuwa na changamoto kipindi cha mvua, maji yanakuwa yanajaa hapa. Serikali ilikuwa serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ikaona hilo na wakazi wa hapa kuhamishwa, vile vile kuwa na mpango kazi wa kutengeneza bonde ambalo Litapitisha maji haya pasipo kuleta matatizo yote. Ujenzi huo unaendelea hapo pembeni, bila shaka mpiga picha unaona matrekta hayo yakionyesha ujenzi huo katika kutatua changamoto ambayo kwa muda mrefu inakuwa hapa maji yakijaa siku za mvua. Hivyo serikali yake iligusa pia vile vile wakazi wa hapa, si tu maeneo hapo ya jangwa hilo la bonde hilo la Jangwani hapo, lakini kuanzia katika mto wa Msimbazi serikali imetenga kiasi kikubwa cha fedha kurekebisha miundombinu pale, kuondoa adha ya foleni ya mafuriko yanapotokea katika jiji la Dar es Salaam. Ndio maana miundombinu kama hii barabara unaiona hiyo ni safi, barabara pana na chini kukiwa na mifereji mirefu inayopitisha maji kuelekea kwenye vyanzo vikuu vya maji na kumwaga katika bahari ya Hindi hapa jijini Dar es Salaam. Pembeni pikipiki za kawaida ama bodaboda nao wakiwa wameshindwa kuvumilia, wapo wakiwa wanasindikiza, lakini wapo ambao wakiwa wamepaki pembeni pikipiki zao. Hakuna biashara yoyote ambayo itafanyika leo. Watu ni kujitokeza tu hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Vilio tu vinasikika hapa Dar es Salaam leo, ni vilio tu, vilio tu. Ni jiji ambalo limezoeleka kwa kelele, foleni, kelele za magari, viwanda hata vidogo vidogo, lakini leo ni sauti za binadamu zikitoka kwa vilio na huzuni kubwa. Umeona hao, umeshuhudia wenyewe, umesikia hiko kilio kikigusa hao wananchi wakiguswa na msiba huu mzito. Sasa ni katika eneo la Magomeni, Dar es Salaam, Kinondoni, Dar es Salaam, tukitafuta kabisa makutano ya barabara ya Morogoro. Magomeni ndio pia umefaidika na ule mradi wa mwendo kasi, lakini si hilo tu, tunakaribia pale katika alama nyingine ya Magufuli kubwa katika eneo hili la Magomeni, si nyingine bali ni kota za Magomeni. Kuna kipindi alisimamisha mkandarasi ambaye alisuasua hii, akampa JKT ajenge. Ujenzi huo tayari umeshakamilika. Nafikiri hivi karibuni Dr. John Pombe Magufuli kama angekuwa hai angeweza kuzindua kota zilikuwepo hapa Magomeni, ambapo aliruhusu wakazi ambao walikuwa hapa waweze kukaa bure miaka 5 na baadaye ndio huo utaratibu wa kulipa. Magomeni hao wananchi wakijitokeza, kina mama kirusha kanga, vilio vikitawala hapa, msiba mzito kweli kweli. Kumbusha matangazo moja kwa moja kusindikiza msafara huu wa mwili wa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea uwanja wa Uhuru, TBC 1, TBC 2, Tanzania Safari Channel, lakini vile vile na za zetu za TBC Radio, TBC International na TBC FM pamoja na TBC Taifa, tukikuletea matangazo haya. Unaona picha hizo, makutano hayo ya kizibu ya barabara ya Morogoro hiyo, magari yale yakiwa yamesimama, njia hakuna kabisa, shughuli ambayo inafanyika ni wananchi kujitokeza,
Anasema kwenye makelele na hodi kidogo.
wananchi kujitokeza sasa kuaga mwili wa mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, maua nao yakimwagwa chini, haya ishara ya kuonyesha namna gani wameguswa na upendo. Kilio hiko umesikia, wengine wakiwa wamekaa juu kabisa ya daladala hizo. Ulinzi ukitawala zaidi hapo, ukiacha askari wa chini na maafisa usalama hawa, lakini juu kule unaona helikopta ya kijeshi nayo ikisindikiza mwili huu wa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Bado ulinzi wengine ukiwa umetawala kwa makundi haya ya watu. Naona baadhi ya askari wakihakikisha kwamba utulivu unatawala, pengine na kusaidia wale ambao watazidiwa nguvu.
wakiwa wamewiwa na upendo. Magomeni Mikumi hapa, maskani ilikuwa ina wapenzi wengi sana ya wanachama wa CCM na wanachama na mpenzi wa Dr. John Pombe Magufuli hapa. Kipindi cha uchaguzi tulifika hapa kuzungumza, wengi wakionyesha mapenzi yao hadharani wazi kabisa kwamba wangeweza kumpigia kura na wangetamani atawale tena hivyo hivyo. Basi uchaguzi ukafanyika na kweli ikatokea hivyo, lakini wakati punde tu anaanza uongozi wake kwa awamu ya pili, licha ya kumpenda sisi, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Ndicho ambacho tunaweza kusema. Viongozi wa dini tangu juzi ama taarifa hizi za msiba zilipotokea, walitusihi sana tusije tukakufuru. Tusikie hiko. Naam, sasa tunapita eneo la Mikumi, Kinondoni, Dar es Salaam. Tunakaribia hapa kwenye bonde hili la Msimbazi na kuelekea roundabout ya Kigogo, na hapo wananchi wakiwa wamejitokeza. Sehemu kama hizi ni korofi sana katika kipindi cha mvua, mafuriko, lakini serikali ilitenga fedha kwa ajili ya maboresho ya mto huu ama bonde hili la Msimbazi ambalo linaungana huko na bonde la Jangwani. Hivyo matengenezo yakiwa yanaendelea kwa baadhi ya sehemu ili kuondoa adha ya mafuriko katika eneo hili. Yote haya ni juhudi zake jemedari Chuma, wengine wakimuita jiwe, wengine wakimuita mwamba. Lakini rais wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan jana baada ya kuapishwa alimuita mwanamwema wa bara la Afrika. Hivyo aligusa bara zima la Afrika Magufuli kwa matendo yake, na yeye alisema hakuletwa duniani kwa ajili ya kutalii ama kutafuta mchumba. Tukinukuu maneno yake, yeye alikuja kwa ajili ya kufanya kazi na kusema akiondoka tutamkumbuka kwa mema. Ndivyo ambavyo tunamkumbuka, ni kweli ambayo ameyasema. Sasa tukikaribia kabisa roundabout ama barabara ya mzunguko wa Kigogo kuelekea huko Mabibo, lakini upande mwingine Jangwani na Kariakoo, nyimbo za huzuni zikitawala hapa. Na mtazamaji, tukiwa bado tupo kwenye msafara huu kuelekea hapa eneo la Msimbazi, karibu kabisa na soko la Karume hapa. Licha ya watu kukaa barabarani, wengine kumsindikiza, na wapo vijana kwa mbali kabisa, unaona wale wakikimbia kuhakikisha wanakwenda nao msafara huu hadi pale katika viwanja vya Uhuru. Kina mama akiwa chini hapo, Hapa eneo hili utulivu ukiwa umetawala, lakini nyimbo za mapambio nazo hapa zikiimba kutoka kwa wananchi hao. Na mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, bado msafara ungali upo katika barabara hii ya Kawawa, na sasa eneo hili la Boma Ilala, Dar es Salaam, katika kutafuta soko la hapo ambapo wajasiriamali wengi walikuwa wakifanya shughuli zao hapa, na ni kwa uhuru baada ya kupata ruhusa hiyo ya kujiachia kufanya kazi biashara hiyo pasipo bugdha yoyote, kwa kile kitambulisho cha shilingi 20,000 ama kitambulisho cha Magufuli. Wafanyabiashara hao watamkumbuka Magufuli kwa katika nyenzo tofauti kuhakikisha kwamba kuwajengea miundombinu mizuri, kanga hizo zikiwa zimetawala hapo. Yupo mama ambaye ametoka kabisa barabarani hii kitandika kanga, fikiri alichelewa kufanya hivyo, ila palikuwa na usalama. Na maua hayo sasa yakiwa vile vile yakimwagwa hapa. Barabara hii leo imetawala na kanga, si magari kama kawaida, ni kanga na maua tu yakiwa yametawala hapa, huku tusikia hisia za vilio za wananchi hawa ambao wamejitokeza hapa.
Mbele huku unapo wananchi hao wakitandika kanga hiyo. Kuna watu. Wote ni upendo huu wa wananchi hawa kwa Rais Magufuli. Hapo sokoni Karume sasa unasikia sauti hizi, wafanyabiashara wengi wakiwa wametawala hapo. Wametandika yao, mama wametandika kanga bani, mwili upite ukanyage tu, adhina samani ya mwili wake. Hiyo ni kumbukumbu hii na watamkumbuka sana. Hiyo vingine tu kabisa ya Dr. John Pombe Magufuli, vilio navyo vikitawala.
Tumeshapita makutano ya barabara ya Nyerere kule, tumeingia katika eneo hili la kitovu kingine cha wafanyabiashara hapa jasiriamali Keko, Dar es Salaam. Wananchi wa hapa walifanya ni kuigawa katikati barabara kutoka pembezoni na kuingia katikati, kufanya barabara iwe ndogo, gari hizi zikiwa zimepita sehemu ukiwa wao wamebanana. Nafikiri kutaka wenyewe kuona kwa karibu zaidi, hivyo wamesogea sana hapa.